Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Mika Naba, mwenzangu ni Ali Dreams TZA, na hii ni taarifa kutokea mkoani Kigoma ambapo Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango ameendelea na ziara ya kikazi ya siku 4 mkoani Kigoma, ambapo katika siku tatu ya ziara zake Makamu wa Rais ametembelea wilaya ya Kasulu pamoja na Kibondo. Akiwa njiani kuelekea wilaya ya Kibondo, Makamu wa Rais alisimama katika maeneo mbalimbali kuwasalimia wananchi waliojitokeza kumlaki mkoani humo. Akiwa katika eneo la Nyakitonto wilayani Kasulu, Makamu wa Rais aliweza kupokea malalamiko ya wananchi kuhusu kusumbuliwa na jinsi wanavyopigwa na askari wa uhifadhi kwa madai ya kuingia katika eneo pori la Kagerankanda ambalo wananchi wanadai ni eneo wanalotumia kwa shughuli za kiuchumi. Akisikiliza malalamiko hayo, Makamu wa Rais Mpango ameagiza kupatikana kwa ufumbuzi wa haraka wa mipaka ya pori la Kagerankanda ili kuepusha migongano kati ya wananchi na idara ya maliasili na utalii wilayani humo. Makamu wa Rais ametoa onyo kwa askari hao kuacha kujichukulia sheria mkononi kwa kuwaadhibu wananchi, badala yake watumie vyombo husika katika kutatua migogoro. Naitwa Mika Naba, mwenzangu ni Ali Dreams TZA.
Watu wa hifadhi, hakuna mtu anaruhusiwa kupiga mwananchi.
Sawa mheshimiwa.
Yaani haiwezekani, naomba tusikilizane. Haiwezekani chombo cha serikali chenyewe ndiyo kishike sheria mkononi. Taratibu zipo na hili ulisimamie. Piga viboko wananchi, hapana.
Sawa Mheshimiwa Makamu wa Rais.
La pili, ninaporudi Dodoma kesho nitamtuma waziri husika, waziri wa maliasili, waziri wa ardhi, watakuja hapa Nyakitonto kushughulikia matatizo yote mawili, lakini kwanza waanze na uwekaji wa mipaka ili wananchi wajue eneo walilopewa na hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli linaishia wapi na hifadhi inaanzia wapi. Hili nitawatuma mara moja waje hapa kushughulikia mgogoro huu, lakini pia masuala ya fidia upande huu wa uliochukuliwa na kikosi chetu cha jeshi ni muhimu sana, lakini wao waangalie utaratibu mzuri, nani anastahili fidia, nani hastahili.